Kwa majina naitwa Mwalimu Spider Ephraim Mwansasu, mwalimu mkuu wa shule za msingi na awali za St. Mary's hapa Mbeya. Kwa kweli awali yote tunamshukuru Mungu ambaye yeye ametuheshimisha, sababu katika shule nyingi zote akatuchagua sisi tuwe wenyeji wa mashindano haya. Mashindano haya yameanza tarehe 18 ambayo ni juzi, watoto wakafundishwa kwa muda mfupi tu, na leo ilikuwa ni kilele, kulikuwa na mashindano ambayo yamehusisha shule tatu.
Of Dr. Tulia Tanzania. Hili ni kundi ambalo limeundwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishirikiana na marafiki zake ambao tunaunga mkono jitihada zake katika kuleta maendeleo katika jamii kupitia elimu, michezo pamoja na afya. Hivyo kuelekea siku ya chess duniani, sisi tukawa tumeandaa programu maalum ya kufundisha chess mashuleni na tumefanya hapa kwa jiji la Mbeya ambapo tumepita kwenye shule kadhaa kwa awamu ya kwanza, ambapo ndio umeona hizi shule zimekuja leo kufanya mashindano. Kwa kweli mchezo wa chess ni mchezo mzuri, kwani huimarisha uwezo wa kufikiri wa mtoto, na kwa hapa Tanzania chess inachezwa lakini kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo sisi kama marafiki tukaona ni vyema basi watoto wetu, wanafunzi wetu pamoja na watu wengine waweze kujifunza mchezo wa chess na tukauleta mashuleni. Hii ni programu endelevu na tutaendelea nayo. Tumeanza hapa kwa Mbeya, tutaenda na mikoa yote. Tunahitaji mtoto wa Kitanzania naye apate nafasi ya kucheza chess.
Sana Mheshimiwa Meya, Mstahiki Meya wa Jiji la Mbeya kwa kuchukua muda wake, kutenga muda wake ili aje ashuhudie haya mashindano ya chess ambayo ni ya kimataifa ambayo yameadhimishwa leo hapa shule ya St. Mary's. Mstahiki Meya, nakushukuru sana. Huu mchezo kama mlivyoona na kama watoto walivyoshiriki, ni mchezo ambao unahitaji mtoto awe kwanza ametulia, au mchezo yoyote ametulia na anahakikisha kwamba mwenzake afanye makosa ili yeye amshinde. Unahitaji sana kutumia akili kuliko kutumia jambo lolote. Na kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu ndani ya muda mfupi tu Mstahiki Meya yeye amecheza na ameshinda mchezo wake. Kwa hiyo tumpongeze kwa makofi mengi sana. Asante sana. Kwa ni mchezo ambao unatakiwa wewe ukitulia tu kama Tulia Ackson Mwansasu, mambo yanakuwa sawa, kwa sababu tunatulia tena tukiwa na rais wetu ambayo ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tu kwamba waandalizi wa mashindano, Mungu awabariki sana kwa kutuchagua, na tunaamini ya kwamba huu umekuwa ni mwanzo mzuri, na kwa kweli taendelea kutulia, mambo yataenda kutulia ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tuna rais wetu ambaye yeye anapeleka suluhu mambo popote ambapo pana shida. Kwa hiyo Mungu awabariki, asanteni sana, karibuni tena Mbeya, shule za msingi pamoja na sekondari. Asanteni sana.
Niwashukuru sana St. Mary's, uongozi mzima wakiongozwa na mwalimu mkuu pekee na mkurugenzi wa shule kwa kuweza kukubali kuchukua jukumu hili la kuja kumalizia mashindano katika shule hii ya St. Mary's na kutoa ukumbi huu na kutoa nafasi nyingine kuweza kwamba mashindano haya yafanyike vizuri. Lakini tuendelee kuwashukuru Friends of Tulia Tanzania kwa kuandaa programu hii. Hii programu kwa kweli ni programu ambayo inatakiwa ienee katika nchi yetu. Mchezo wa chess ni mchezo ambao unamjenga mtoto kiakili, unampa mtoto nafasi ya kujua namna gani anaweza akafikiri jambo katika kutatua jambo linalokuja mbele yake, kwa sababu unapocheza chess unashambulia, lakini unajiprotect, unajilinda, unashambulia na unajilinda. Sasa nataka uwe na fikra nzuri, Huwa unafikiri sana kuona kwamba nitumie mbinu gani kujilinda na nitumie mbinu gani kushambulia. Huu mchezo nimecheza pale na dada yangu Betha. Betha huko hapo, simama mpigie mkono mama. Nimecheza na kanuku kangu pale Betha, lakini nimekafunga. Kwa kweli ni mchezo ambao unajenga mawazo, unajenga fikra. Mimi nasema kwa upande mmoja mchezo huu hata kwenye somo la hisabati unasaidia sana namna ya kufikiri, kwa sababu umekaa kihesabu hesabu, unafikiria hapa nikipeleka nitaliwa, nirudi nyuma upande mmoja, niende kushoto, niende wapi. Kwa hiyo ni kufikiri, kujenga mawazo, na hii inawafanya watoto waweze kuibuka, waweze kujenga fikra zao vizuri, na ni jambo ambalo linatakiwa sana kulifanya toka kwa watoto mpaka kwa watu wazima. Mwalimu mkuu alikuwa ananikumbusha hapa miaka ya nyuma, wakati bado vijana vijana, michezo ilikuwa inachezwa, huu mchezo wa chess na kina Karpakov katika Shipikov huko Urusi, ulikuwa mchezo unalala siku tatu, mchezo haujaisha, mtu anakaa na wazo namna gani atafanya. Kwa hiyo kwa kweli mchezo ambao unatakiwa kuibuliwa, unatakiwa kufanyiwa ukarabati katika shule zetu zote ziweze kufanyika. Na nimechukua ombi lako ambalo umeniambia, nitaongea na afisa elimu tuone namna gani tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba hili zoezi lifike katika shule zote za msingi za jiji. Huu mchezo tunaweza tukashindanisha katika shule zote, kwa sababu watoto wote ni wa kwetu, hatujalishi wanasoma English medium, hatujalishi wanasoma shule za kata, lakini wote ni wa kwetu, wanataka wawe na mazingira sawa. Na hili ndio ambalo Dr. Tulia analipigania kila siku, na katika kulipigania hili Dr. Tulia amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tunakarabati sasa hivi shule za jiji, nenda kaangalie pale shule ya Manga. Dr. Tulia akapambana, tumepata milioni 180. Kaangalie shule tumeikarabati. Kaangalie shule kwa tumejenga shule mpya ile Machinjioni ambayo tunaita shule ya, tumeipa jina juzi Benson Mpesi. Imejengwa shule madarasa 16. Ukienda kuangalia unaweza kusema hii shule ni shule ya English medium. Kwa hiyo sasa hivi zoezi kama la utoaji zawadi na zoezi lingine, lakini Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote, ambariki mbunge wetu, ambariki rais wetu, awalinde viongozi wetu, awape afya njema, hekima na busara, waendelee kutuongoza kwa hekima na busara. Asanteni sana, Mungu atubariki. Sasa hivi ameambia kama kidogo ameanza kusikia sikia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Kwa shule ya msingi Ndaga. Mwalimu, naomba uje upokee chessboard ya mfano. Makofi jamani, tunagawa vifaa sasa hivi. Huwezi ukacheza chess bila kuwa na. Kwanza niwapongeze wasichana, wamejitahidi sana kucheza, na mnavyojua wasichana huwa tunaachwa nyuma, lakini mimi nikapambana zaidi. Mshindi wa tatu ni Merisiana Yohana kutoka St. Mary's. Njoo Merisiana, makofi jamani.
Shule zetu ni mbili kwa usasa huu tulionao.
Beatrice Filipo. Jamani, huyu mtoto anacheza. Huyu binti alicheza raundi 4. Raundi ya mwisho akawekwa kupambana na mtoto wa kiume. Mshindi wa tatu ni Joylin Huruma toka Ndaga. Huyu mtoto alipata mafunzo siku moja tu, lakini kitu alichokifanya hapo ni maajabu makubwa sana. Ni Sebastian Ilomo kutoka Mkapa. Amejitahidi sana kwa mbinu. Niliona amepangiwa tough game lakini amepambana. Hongera sana. Siku ya leo kwenye haya mashindano ya chesi, tukiwa tunaadhimisha siku ya chesi duniani hapa jijini Mbeya, ni Tony Steven Ngazi kutoka. Makofi jamani, makofi.
Na nakumbuka ilikuwa ikifika saa 10 wakati tumemaliza mashindano yetu mazoezi, wanatupa vipande vya mkate. Asanteni sana, ni wakarimu sana, wakarimu sana.
Na baada ya mashindano kuna wanafunzi wamepata zawadi na wamepata hata medali. Sisi tukapata mtoto au mshindi wa tatu msichana ambao ni Merisiana, na mshindi wa kwanza kwa upande wa wavulana ni Tony.
Hello, my name is Tony Steven Ngazi. I'm studying at St. Mary's. I'm in Standard 6. I liked to play this game because on World Cup, I saw Ronaldo and Messi, they are playing this game. So I was so excited. I said that I made a promise that one day and me, I will play it. But by good luck, it came here at our school and at Tanzania it entered. After that, I said this is my chance. We started practicing on Tuesday, and today we were playing the final one. I took position 1 and I got this one and this. So I urge you, my friends, to play this game. It's so good game. Thank you.
Hello, my name is Merisiana Yohana. I'm in St. Mary's International School. I've invited to play chess game. I played 3 level. I was with my friends. Those all my friends, I defeated them. I want to tell you, if you want to play chess game, you must use brain and you must be comfortable. Be with us in playing chess game. And thank God I've won in chess game. Thank you.
Kwa kweli mimi nawashukuru waandalizi wa mashindano haya kwa sababu watoto wamefunzwa muda mfupi na wameelewa. Na nachoomba, wito wangu kwa Wizara ya Elimu, wito wangu kwa Watanzania wote ni kwamba huu mchezo kwa kweli ni mchezo unaotumia akili kuliko kitu chochote. Watoto wametumia akili, wamecheza, na katika mashindano yote lazima kuwe na washindi. Kwa hiyo washindi waliopata medali pamoja na vyeti, tunawaomba waendelee na wawe ni walimu kwa wenzao ambao kwa kweli hawakufanikiwa kupata medali. Tunachoomba tu ni kwamba hao wanafunzi wakiendelezwa katika mchezo kama huu wa chess, tutapata wanasayansi wengi, wana mahesabu wengi ambao watafanya Tanzania iendelee kuonekana katika medali za kitaifa. Kwa hiyo naomba wazazi ambao nao wangependa watoto wajifunze michezo hii, basi milango iko wazi, wanaweza wakatuona na tukaendeleza hii michezo. Na karibuni tena siku nyingine tutakapokuwa na mashindano kama haya. Asanteni sana.